Vile mnajua ni Gaucho, Ghetto President, mwanasoja wa Raila Amolo Odinga. Iko jambo ambayo nataka kuongelelea kuhusu ile first history ya Sabasaba ambayo inasemekana tutakuwa na Sabasaba kesho. Eti Gen Z wameita Sabasaba. Au vijana wa Gen Z wanasema ya kwamba hao waendi na system ya zamani na wataki historia ya zamani, na mara mingi wananiambianga mimi napendanga historia kama baba yangu Raila Odinga. Sabasaba hii si generation ya Gen Z. Sabasaba ilianzwa na kina Oginga Odinga, Matiba, Raila Odinga, Orengo, Anyona, Martin Shikuku, Masinde Muliro wakipigania mambo ya multipartyism. Sabasaba ni kitu ya kitu 1990 ama 1997 huko. So in fact ilikuwa 1990, 1990 huko, 1992, 1991, 1992 ndio story ya Sabasaba ilikuwa. So leo hii generation wanatuambia ya kwamba hao wachezi ngoma ya watu wengine, hao watumiki na politician yoyote, na leo wameleta story ya Sabasaba. So bado tunaenda na ile system ya zamani, ama Gen Z wangetuambia kwamba wangeleta hata kama ingekuwa ni moja moja ama mbili mbili ama sufuri sufuri, tungesema yenyewe Gen Z wamekuja na system yao mpya. Lakini hizi vitu zote wanafanya leo, hii wanafanya leo, wakina Orengo walifanya miaka za nyuma, akina Odinga walifanya miaka za nyuma, akina Martin Shikuku walifanya mambo za nyuma. Na mimi nataka kusema ya kwamba hii story ya Gen Z iko wale saa zingine wajijui ya kwamba wanatumika bila kujua ya kwamba hao wanatumika na wanapigania tena politicians wengine. Walisema last time ya kwamba eti Raila Odinga alitumia hao watu wake wakaingia kwa serikali. Hao pia leo Gachagua anatumia hii jina ya Gen Z ili atafute vile watapata power. Wanatumika na Kalonzo, Eugene Wamalwa, Martha Karua, Kioni, Matiang'i. Wanatumia hiyo jina ya Gen Z kuwave support yao, kufanyia hao repair. Ni kama gari ilishaharibika, wanafanyiwa repair na jina ya vijana. Na mimi nataka kuambia vijana wenzetu ya kwamba kama hawa watu wangekuwa ni watu wako na haja na nyinyi, wakienda kwa kanisa wangekuwa na vijana watatu, msichana mmoja, kijana mmoja, ama vijana wawili, wasichana wawili, ambayo wana address issues za Gen Z. Lakini za zile wanaendanga kwa makanisa, wanaenda na VAT yao, security yao, without kijana yote ambao ni Gen Z. Lakini wakifika kwa hizo mapodium, ile kitu najifanya ya kwamba wana address ni issue ya Gen Z. Wakiongea kwa mkutano rallies, unasikia Gen Z eti waliua vijana wetu wa Gen Z, na hakuna kijana yoyote katika kwa hizo mamkutano zao ambao ana represent Gen Z na wanaongelea story ya Gen Z. So mimi nataka kuambia vijana, hii ni kitu ya kina Gachagua kutafuta mbinu ya kuingia power kutumia jina ya vijana ambayo wanakufa daily na wanakufia kina Martha Karua. Mimi nauliza na nauliza tu, wakati maandamano ilikuwa ya Gen Z ya kwanza, Malala ambaye anaongea leo akisema ya kwamba eti Gen Z wanauliwa, wakati alikuwa Secretary General ya UDA alisema ya kwamba eti Gen Z ni kikundi ambayo inakuwa funded na NGO ingine, ni ma NGO na pesa kutoka ng'ambo, wanakuja kufund hao watu kuleta kills na kuharibu nchi na kufrustrate President William Ruto. Hiyo wakati akikuwa Secretary General ya UDA. Leo ametolewa Secretary General ya UDA, Gachagua akatolewa akakuwa Deputy President wa Ruto. Leo ndo anaona ya kwamba Gen Z sasa ni mzuri, wafai kushikwa, wafai kuulizwa swali kwa sababu wana deserve ama wana champion interest yao. Na mimi nataka kuambia vijana, msipochunga mtatumika bila kujua, kwa sababu the same same wale mnapigania. Gachagua alikuwa na Moi, Malala ndiye alitoanga wakina Musalia Mudavadi akaingiza kwa Ruto, yeye na Wetangula, yeye ndiye alitoanga ya kwanza kukuja kuambia watu Western na Luhya community vile Ruto ni mtu mzuri. Unaona, wakina nani wakikataa, akina nani, akina Mudavadi wakikataa, wakina Wetangula, yeye ndiye aliconvince wakina Wetangula na Mudavadi wa join Ruto. Yeye kufika huko na kelele yake tena akatoka. Huyu Gachagua huyu ndiye aliconvince Kikuyu community ya kwamba wachague Ruto. Leo wamekuja wamegang up, wanatumia nini ya frustration ya vijana ambayo hawana kazi, vijana ambayo hawana platform ya biashara. Wakati Gachagua alikuwa deputy president, watoto wake ndio alikuwa anapea tenda, bibi yake ambayo ni anajifanya pastor ndiye alikuwa anapata matenders. Unaona, hakuna kijana yote hata kutoka kwa Kikuyu community ambayo Gachagua alikuwa, kama si Mathira constituency yake na familia yake, hakuna mtu alikuwa anapata tenda kutoka kwa ofisi ya Rigathi Gachagua. Leo anajifanya ya kwamba eti yeye ndiye anafeel vijana wa Kenya kuliko vijana wenyewe. Mimi natambia vijana, Gachagua angekuwa mtu straight, maandamano zenyu angekuwa anatangazia nyinyi Sabasaba, na yeye na Martha Karua wanajificha kwa nyumba, mnapigana, alafu kesho yake wanaita rally blame government. Raila Odinga akiita maandamano anakuanga kwa mstari ya mbele, hakui nyuma, yeye mwenyewe ana lead mbele, si hii ya Gachagua ana incite nyinyi, alafu yeye anaenda kwa nyumba kukaa kwa nyumba kuona kwa TV, nyinyi mkishikwa, wengine wakipigwa risasi, wengine wakiuliwa. Vijana mtumie akili. Na mimi nawaambia hata mkisema nini, mnasemanga mimi ni mkabila. Siku mtachukua kijana mwenzenyu ambao ana understand shida zenyu, muweke mbele, musukuma, either hata kama ni mama mtoto ambayo mama yake anauza moratina, anauza chang'aa, anauza busaa, mama yake anauza ndizi ama.